Mwanangu hapo ulipo tayari ushakula chuma.
Unajua kila kitu kinakuja kwa makusudi. Mungu nahisi anakusudi.
Nahitaji msaada wako. Kwa nini mimi? Kwani wengine wote hawaonekani?
Hapa nywele zimecheza.
Atakuwa ameolewa, ameenda wapi Dorice?
Sio kila mwanamke anaweza kukusaidia katika matatizo yako.
Kula chuma ndio inakuwaje?
Unakuwa sio mstaarabu hata kidogo. Barabara yote hii mpaka uje nakopita mimi kweli?
Mimi niko tayari kufanya chochote. Kwa hizi shida nilizokuwa nazo, niko tayari kufanya chochote ya basi. Umeguswa na nani bwana? Mbona acha masiala yako bwana. Umeguswa na nani?
Hapo nimeguswa kwenye bega hapa, nimeguswa kabisa. Nimeguswa mara ya kwanza, nimeguswa ya pili. Ya kwanza nimechukulia kawaida, ila hii ya pili babu kubwa.
Naona kama ni hadithi au ni kama nimelala naota hili jambo.
Ni kweli Dorice ameolewa. Na sio kuolewa tu, sasa ameshaondoka. Hayupo tena dai.
Sio mchawi, sio mwanga, sio kigagula. Yaani sisi kwanza ndo watu wa kulungwa.
Dorice. Dorice, kwa nini umeamua kunitendea unyama hivi? Dorice, hivi kuna kitu gani kibaya ambacho nilishawahi kukufanyia katika mahusiano yetu?
Nimeguswa kabisa, nimeguswa maeneo haya. Mimi nakwambia mwanangu nielewe.
Akuguse nani bwana? Njia yote hamna kitu hapa, hapo kote hamna kitu. Unasemaje?
Jini
Mahaba.